Hapa ni eneo la Esikura ambako ni makazi ya mmoja wa wanajamii ya kifugaji Maasai hapa wilayani Kiteto. Familia hii inasema wengi wa wafugaji wanakaa mbali na huduma ya afya, na hapa wanaiomba serikali kuwasogezea huduma ya afya karibu na wao ili waweze kupata chanjo kwa wakati.
Serikali asogezee huduma ya chanjo, walikuwa sisi huko mbali, ndio huduma hiyo ndio tunahitaji.
Na tumeona shida kwa watoto wengi ambao hawajatimiza chanjo. Mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya rekodi ya watoto ambao wako hapa walioanza kuugua surua, asilimia kubwa ni ya wafugaji.
Madai haya yanaungwa mkono na mganga wa wilaya ya Kiteto Daktari Vincent Orgenes wakati akizindua chanjo kiwilaya iliyofanyika kata ya Sunya na kueleza mikakati ya serikali, huku Peter Nyavu, afisa afya, akisoma risala kwa mgeni rasmi akaeleza magonjwa yanayokabili wananchi hao.
Changamoto ambayo ipo ni mazingira. Vituo vya kutolea huduma vipo vichache, lakini pia eneo la wilaya hii ya Kiteto ni kubwa. Kwa hiyo mwananchi kutoka sehemu nyingine kuja sehemu ya kituo cha kutolea huduma kuna umbali mrefu sana wakati mwingine. Kwa hiyo unakuta ile sasa, kwa sababu haumwi, haoni kwamba kuna changamoto ya kupata hiyo chanjo. Serikali yetu, wataalamu wetu imewekea dhamira ya dhati katika kuboresha huduma za afya na mazingira ya utoaji wa huduma. Watu wameelimishwa sana.
Hata hivyo, pamoja na kuwa kiwango kizuri cha utoaji wa chanjo, bado pamekuwako na mlipuko wa ugonjwa wa surua hapa nchini, na mkoa wa Manyara ni mojawapo ya mikoa ambayo imepata mlipuko wa surua, ikiwemo wilaya ya Babati, DC, Simanjiro na wilaya yetu ya Kiteto, hususan maeneo ya Sunya.
Akizindua chanjo hiyo kiwilaya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Abdalla Bundala anawataka wananchi kujitokeza na kupeleka watoto wao kupata chanjo, huku mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii Hassan Benzi akieleza mikakati ya namna walivyozindua chanjo hiyo kitaifa mkoani Manyara.
Kwa hizi chanjo ambazo zimekuwa zinaendeshwa kwa ajili ya watoto wetu wenye chini ya umri wa miaka 5, hizi zimetusaidia sana kupunguza wastani wa vifo kwa watoto, na hii imepelekea kuongeza wastani wa umri wa kuishi kwa Watanzania.
Bahati nzuri jana tulikuwa mjini Babati ambapo katika maadhimisho yale mgeni rasmi alikuwa awe Ummy Mwalimu, lakini alituma mwakilishi, na katika wilaya shughuli hii inafanyika katika kata yetu ya Sunya.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.